Hili la leo, Dr. Saada Mkuya Salum, my boss, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Amos Makalla, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge kwa niaba ya kamati zote, makatibu wakuu ambao tumeungana pamoja hapa, viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa mawaziri wenzangu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wabunge, manaibu waziri, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali za sekta binafsi pamoja na wote tulioko hapa, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, awali ya yote na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahala hapa ili tuweze kujadiliana jambo hili ambalo liko mbele yetu. Na mimi nimepewa fursa ya kuchokoza tu, na mwenzangu mwenyekiti mwenza atatuhitimishia pale mwishoni baada ya mjadala huu wa leo, ambao kwa kweli kusudi kubwa kwetu sisi watu wa serikali tukiwa tunaelekea kwenye maandalizi ya bajeti mpya ya serikali kote kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Zanzibar, tuliona tupate fursa ya kuwasikilizeni. Tutasikiliza leo maoni ya jumla mengi, alafu tuta narrow down kwenda kwenye think tank pamoja na makundi mahususi kuweza kupeleka hoja zao, na mwishoni tutamalizia tena kwa kikao kingine cha aina hiyo kabla hatujasoma budget. Lakini kabla sijafanya uchokozi huo, naombeni mpokee salamu za Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na yeye anatutakia kila laheri katika tukio hili la leo, na ameelekeza kongamano la aina hii liendelee kuboreshwa kila wakati, na huko tunakokwenda tuongeze wigo wa wawasilishaji, tuwahusishe wachambuzi, wabobezi wa kodi ndani ya nchi na nje ya nchi tunaowafahamu, ili kuendelea kuboresha mifumo yetu ya kodi. Tuendelee kuzihusisha taasisi za elimu ya juu ambazo zinafundisha masuala ya kodi ili kuendelea kubadilishana mawazo na kupata undani zaidi uliotafitiwa wa masuala ya kodi ili kuweza kuboresha mifumo yetu ya kodi. Na ameelekeza pia wale ambao wana tafiti zinazohusisha masuala ya kodi, wizara yetu iendelee kushirikiana nao na pengine kuweka masuala ya uwezesho ili tuweze kupata tafiti nyingi zinazoboresha mifumo ya kikodi. Na kipekee nimshukuru pia Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa mchango wake mkubwa katika kujenga mazingira bora ya kiuchumi na uwekezaji na biashara katika nchi yetu, ambayo yametuwezesha kuvunja rekodi ya makusanyo tangu nchi yetu ipate uhuru, ambapo kwa mwezi Disemba makusanyo yalikuwa shilingi trilioni 2.765 ambayo haijawahi kupatikana. Mtakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, makusanyo ya kwanza ambayo mimi niliyashuhudia nikiwa waziri baada ya kuapishwa ilikuwa trilioni 1.2. Na wakati naapishwa, mnakumbuka makamu wa rais alisema tunaweza kukusanya trilioni 2. Nilikuwa nauona mzigo mmoja mkubwa sana kwa mazingira yale ambapo takriban kila kipengele cha kodi kilikuwa kinashuka, cha walipa kodi wakubwa kinashuka, VAT inashuka, corporate inashuka. Mheshimiwa Rais akasema nendeni mkakusanye kwa weledi na kwa kuzingatia sheria. Matunda yake mmeweza kuyaona kwamba Takriban miaka miwili baadaye tumekusanya trilioni 2.765. Hii ni kwa sababu ya uongozi wake imara ambao umefanya biashara na uwekezaji vikashamiri, pamoja na mshikamano kati ya serikali na walipa kodi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana walipa kodi wote, Watanzania wote kwa kuwezesha jambo hilo kufanikiwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu waalikwa, katika siku kama ya leo tuna mambo makubwa mawili ya kuyatafakari. Jambo la kwanza, tunatakiwa kutafakari uhusiano uliopo kati ya kodi na maendeleo katika nchi yetu. Bado kuna kulegalega katika kukubali kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na ambao hakuna mwingine kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Wakala atakumbuka kule kijijini, najua na yeye atakuwa alikuwa nalo hili. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa sielewi kabisa uhusiano kati ya kazi ile tuliyokuwa tunapelekwa ya kwenda kulima na chakula tunachokula. Nilikuwa naona tu chakula kinatoka kwenye ghala, kiko ndani. Hii habari ya kuamshana usiku kwenda kulima ni wazee tu, wazazi wetu wanatutesa tesa tu. Hii habari ya kulima siku nzima nilikuwa naona wanatutesa tesa tu, chakula kipo ndani. Hata sasa miongoni mwetu bado wapo ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Wapo, nitalifafanua zaidi huko. Wapo watu ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Ni vizuri yeyote, Mtanzania yeyote alione hilo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kila kitu anachokiita maendeleo kwenye nchi yake na kodi anazozilipa. Taja kawe kabarabara, taja iwe darasa, taja kiwe kituo cha afya, taja iwe mbolea, taja chochote kile, iwe maji, taja chochote kile kinachohusisha masuala ya maendeleo kina uhusiano wa moja kwa moja na kodi. Kwa nchi ambazo ziko na hali mbaya, zile ambazo za mwisho kwenye umaskini, ambazo hazina vyanzo vya kodi, ndio unaweza ukazitajia vyanzo vingine kwamba labda wanaweza wakapewa msaada kujenga madarasa. Lakini nchi ambazo zimeshaendelea kama ya kwetu, hata ukikopeshwa malipo yake yatatokana na wewe kukusanya kodi. Na ili uonekane kwamba unakopesheka, unapimwa kwamba unaweza kukusanya. Kipimo kikubwa cha wewe kukopesheka ni kwamba makusanyo yako unayokusanya yanaweza kurejesha deni. Kwa hiyo tunapotafakari leo hii ni vyema tukatafakari katika muundo huo, na tumewaita wawekezaji, wafanyabiashara na wananchi na sisi serikali, kwa sababu ndo parameters zinazohusika. Kwa nini nasema bado kuna wakati tunakuwa na uhusiano, kuhusianisha kudogo kati ya kodi na maendeleo? Ni pale ambapo unaweza ukakuta mfanyabiashara anamuongoza mwananchi, mfanyabiashara anamuongoza mwananchi kwamba ndio unanunua bidhaa hii, nikupe bei isiyo na risiti ya TRA au nikupe ile yenye risiti ya TRA. Mfanyabiashara wa aina hiyo anahisi kodi ile ni ya TRA na anahisi risiti ile ni ya TRA, na kwa sababu kuna utofauti wa bei, kwa lugha nyingine anakuwa amemshawishi mwananchi kutokulipa kodi.
Anakuwa amemshawishi, kwa sababu nikienda kununua kitu unaniambia ukilipa bila risiti ya TRA na bei yake ni 250,000, ukilipa na risiti bei yake mathalani ni 350,000. Mtu yeyote aliyetimamu ukimwelekeza kuchukua kwenye bei iliyo nafuu, ataona umemsaidia achukue ile yenye bei iliyo nafuu, lakini umemuongoza kukwepa kulipa kodi, na unapomuongoza kukwepa kulipa kodi umemuongoza kupunguza spidi ya maendeleo kwenye nchi yake.